Shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa azimana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulullah. Ruhi bihubbika fi dhiya'i tahimin wa shauqu minni fi hawaki azimin. Tahya alqulubu bidhikri Muhammadin fi dhikrihi nurun wa fihi na'imin. Wa usalli wa usallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu fil iman, inna likulli mujtama'atin laha khasaisu. Hakika kila jamii ambayo inayoishi katika mgongo wa ardhi hii ina wasfu maalum. Ziko jamii ambazo wasfu wao unatokana mila na desturi zao. Aidha zinaweza ikawezekana kwamba zikawa ni mila zinazotokana na mambo ya kishirikina, au mila zinazotokana na makabila yao, au mila zinazotokana na mazingira ambayo wanayoishi. Walakinna fil Islam tajidu ala anna almujtama'u alislami laha khasaisun muayyana takhtalifu an alkhasais alukhra. Katika jamii ya Kiislamu utakuta kwamba inasifika na sifa maalumu ambazo zinazoipambanua baina yake pamoja na jamii nyingine. Tumefahamiana vizuri? Min dhimni khasaisu almujtama'u alislami, miongoni mwa sifa maalumu zinazoipambanua jamii ya Kiislamu na kuitofautisha jamii ya Kiislamu na jamii nyingine, ala annaha mujtama'un muwahhid, kwamba jamii ya Kiislamu ni jamii ambayo iliyoshikana. Iliyoshikana katika nini? Iliyoshikana katika misingi ya tauhidi, katika misingi ya nini? Ya tauhidi, ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Tumefahamiana vizuri? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani kwamba wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tumefahamiana? Na mshikamane katika ukamba wa Mwenyezi Mungu mmoja, ambayo muradi wa ukamba huu kama wanavyosema na kufasiri wale wafasiri wa Qur'ani tukufu, wanasema kwamba muradi wa ukamba huu ni nini? Ni kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammada Rasulullah, kwamba wote tunatakiwa tushikamane katika ukamba wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika itikadi yetu ambayo ni hii ni moja. Tusibaguane kwa misingi ya nini? Ya madhehebu yetu. Tusibaguane kwa misingi ya makabila yetu. Tusibaguane kwa misingi ya mazingira ambayo tunayotokea. Tusibaguane kwa misingi ya rangi zetu au maeneo yetu au zama zetu, bali wote tubakie katika msingi wa la ilaha illa Allah Muhammada Rasulullah. Ijapokuwa sasa leo tunachukulia hizi al-ikhtilafu za madhehebu, ikhtilafu za rangi, ikhtilafu za kimaeneo, ikhtilafu za ilmu kuleta farqa baina yetu na kutuondoa katika msingi wa la ilaha illa Allah Muhammada Rasulullah. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja kutuambia kwamba wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hakusema wala takhtalifu. Tumefahamiana? Amesema wala tafarraqu. Kwa hiyo kinachokatazwa katika umma wa Kiislamu ni ile nini? Farqa. Tumefahamiana vizuri? Ikhtilafu ni jambo ambalo halikataliwi katika umma wa Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu ikhtilafu ndio miongoni mwa dalili ambazo zinazoonyesha wazi juu ya uwepo wa nani? Wa Mwenyezi.
Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhtilafu ni miongoni mwa mambo yanayosababisha jukumu la kimaendeleo. Jukumu la nini? La kimaendeleo katika mgongo wa ardhi hii. Usihama. Tumefahamiana vizuri? Kwa sababu gani? Mfano, mwalimu anapoingia darasani akafundisha nahau, hivi watu wote wanaweza wakamfahamu mwalimu katika upande wa nahau wakawa sawa sawa? Haiwezekani. Kuna mmoja atakuwa ni bora katika upande wa nahau na kuna mmoja atakuwa ni bora zaidi katika upande wa nini? Wa balagha. Kuna mmoja atakuwa ni mzuri zaidi na ufahamu mzuri zaidi katika upande wa sheria, na mmoja atakuwa ni mzuri zaidi katika upande wa nini? Wa sarfu, na mmoja atakuwa ni mzuri zaidi katika upande wa historia, na mmoja atakuwa ni mzuri zaidi katika upande wa nini? Wa tafsiri. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba sisi sote tukaja tukakusanya ya ile taaluma yetu na maaluma ambayo tuliojaliwa, maana yake ni kwamba tunakuja kusimamia gurudumu la mabadiliko katika jamii ambayo tunaofanyaje, tunayoishi. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo al-ikhtilafu huwa rahma wal-furqatu na adhaba. Ikhtilafu kwetu sisi ni nini? Ni rehma. Tumefahamiana? Lam taati liish'ali alfitnatun baina almuslimin, hazikuja hizi ikhtilafu kwa ajili ya kupambisha nini? Fitna baina ya nini? Ya Waislamu. Hazikuja hizi ikhtilafu kuweka chuki baina ya Waislamu. Hazikuja ikhtilafu kuweka nini? Kuweka mtengano baina ya nani? Baina ya Waislamu, bali zimekuja kama juhudi za wanazuoni ili kutuwezesha sisi Waislamu tuweze kufikia ile misingi sahihi ya kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumfata nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya nini? Ya sifa miongoni mwa sifa za nini? Za jamii ya Kiislamu. Sifa ya pili ya jamii ya Kiislamu huwa almujtama'un mutaawin, ni jamii ambayo inayosaidiana. Tumefahamiana vizuri? Jamii ambayo inayosaidiana maana yake ni kwamba wewe unaweza ukawa na jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia ambalo hajampa mtu mwingine. Tumefahamiana vizuri? Kuna mtu amejaliwa mali lakini akawa hana nguvu, na kuna mtu amejaliwa nguvu lakini hana nini? Hana mali. Na kuna mtu ambaye amepewa fikra na elimu lakini akakosa mali, na kuna mtu amepewa mali lakini akakosa nini? Fikra. Kwa hiyo mujtamau mutaawin, jamii yenye kushikana ni ile ambayo inayofanya alistithmari au inafaidi ile istithmari ambayo iliyopo katika jamii inayofanyaje, anayoishi. Mfano wewe, mimi nina mali, wewe hauna mali, lakini wewe una mawazo mazuri na fikra nzuri ya kufanyaje, ya kunishauri katika mali yangu. Maana yake ninafanyaje? Unatakiwa unisaidie. Tumeelewana vizuri? Wewe una elimu na mwenzako hana elimu, hautaki wewe kutumia elimu yako kujifakhiri kwa huyo asiyekuwa na nini? Na elimu, bali yeye anatakiwa ajijue kwamba yeye hana elimu na akufate wewe, na wewe uwe rahisi kufanyaje? Kumsaidia kupitia nini? Kupitia elimu ambayo uliofanyaje, ulionayo. Tumefahamiana? Mimi ni tajiri na wewe ni maskini, nisitumie utajiri wangu kukunyanyasa wewe kwa kuwa nini? Ni maskini na kwa kuwa ni nani? Ni fakiri, bali nitumie utajiri wangu kuhakikisha kwamba ninaondoa changamoto za maisha ulizofanyaje, ulizonazo. Kwa hiyo miongoni mwa sifa za umma wa Kiislamu huwa almujtamau mutaawin, ni jamii yenye kufanyaje, yenye kusaidiana. Tabi'an liqauli llahi subhanahu wa ta'ala, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwani wa ma'siyati rasul. Nasaidianeni katika mambo ya nini? Ya wema na uchamungu, na wala msisaidiane katika mambo ya nini? Mambo ya kumwasi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana? Na mambo yenye kwenda kinyume na utaratibu wa maisha aliyotufundisha nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wasta'inu bilghadwati bilghadwati, ndivyo wal ashi. Tumefahamiana? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yassiru wala tuasiru, Wabashiru wala tunafiru. Tumefahamiana? Wa nini? Sio mwisho hapo, inaendelea. Yasiru wala tuasiru wabashiru wala tunafiru wastainu bilghadwati wal ashi wa shay'in min ad-dulja wa shay'in min ad-dulja, na kwamba saidianeni usiku na mchana, saidianeni usiku na mchana, saidianeni katika hali ya matatizo na katika hali ya nini? Ya furaha. Tumefahamiana? Jalieni mambo yenu kuwa ni mepesi na msiyafanye mambo yenu kuwa ni nini? Kuwa ni mazito. Hizi zote ni kuonyesha kwamba namna gani jamii ya Kiislamu inatofautiana na jamii zingine. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kwa hizo mbili tutosheke nazo na tufaidike nazo na tujue namna gani tunatakiwa kujipambanua na jamii zingine zisizokuwa jamii ya nini?